Ngoja nimpigie Aisha kwanza, kwa sababu mimi sielewi kabisa toka juzi. Yaani sielewi kabisa katika moyo wangu.
Nipe, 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 nipe hesabu.
Pokea simu. Eh, halo. Vipi mpenzi wangu? Poa, niambie. Kama kawaida. Sasa kwa nini toka juzi nikupigia simu zangu upokei, ukipokea unakata sometime? Shida nini? Sasa kwa ina maana kwa sababu tumeachana mimi na wewe ndo unanikatia simu au unipokelei simu? Sikiliza, mimi nimekupigia simu, shida yangu ni moja tu. Mimi nataka tuongee mambo yaishi. Mimi siwezi bila wewe. Mimi nishakuzoea mke wangu. Naomba tumalize hili tatizo mke wangu, ili tuweze urudi nyumbani, tuweze kuishi tena vizuri kama zamani. Kwani shida ipo wapi? Mbona ulikuwa unakula, unavaa, unafanya kila kitu? Shida ipo wapi? Au mimi nina kasoro gani kwako? Sikuridhishi labda? Wewe niambie tu, niweke wazi. Hebu rudi nyumbani bwana, tuje tuongee mambo yaishi. Mimi siwezi bila wewe. Nikatia simu sasa na shida iko. Mtu tunaongea tujamaliza unakata simu. Ndio nini? Ah, wanawake sijui hata uwape nini. Kile utakachowapa ba. Huyu mimi kila kitu na kila kitu na.
Hivi mimi nina kasoro gani jamani? Mbona kila mpenzi ninayempata tunaachana tu bila sababu za msingi? Kwani mimi nimemkosea nini Mungu? Au nina matatizo gani mimi? Au nimerogwa labda? Mbona kila ninayekuwa naye baada ya muda tunaachana? Ah, au sina bahati kwenye mapenzi labda? Ah, anyway, hebu ngoja niende nikaoge kwanza, alafu mwili ukipata nguvu nitajua la kufanya.
Ndugu yangu.
Ndugu yangu.
Vipi bwana? Ah, salama. Naona unanipita tu. Haya, niambie.
Kwa kawaida.
Safi, mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda.
Sio kawaida yako kupita hapa bila kunisalimia, imekuwaje? Hebu kwanza kaa.
Kweli ndugu yangu.
Kaa kwanza.
Yaani kichwa kimeingia mafuta ya taa.
Kaa kwanza tuongee. Haya, kuna shida gani?
Ah, mwanangu mimi niko sawa.
Hauko sawa.
Ni kweli. Nadhani unamjua yule shemeji yako mara ya kwanza yule pale kati yule nani?
Huyu hapa mtoto wa diwani.
Eh, mtoto diwani.
Eh, nampata vizuri.
Yule shemeji yako bwana.
Ndio.
Najua unajua kwamba tuliachana.
Ya, najua hilo. Najua.
Lakini nikaja nikampata yule shemeji yako mwingine yule pale kati yule.
Wapi? Huyu ambaye babake ni muuza chips.
Huyu hapa babake
Ya, ndio.
yule naye pia unajua tuliachana.
Eh?
Lakini mwisho wa picha nikampata huyu mwingine alikuwa anashosha vyombo hapa juzi hapa.
Ya, nampata.
Naye mwanangu tuna siku ya tatu naye tumegombana.
Naye pia.
Naye pia.
Na maana hayupo tena.
Yaani hapa yupo na hivyo hapa kwenyewe nilikuwa ndani huko naongea naye na simu lakini pia kanipatia simu.
Sasa kaka, tatizo lako na kurupuka. Mimi nilikwambia tuliza akili, utakuja upate mwanamke kaka. Wale ni wapita njia tu ndugu yangu. Ha?
Yaani ndugu yangu mimi hata nashindwa kuelewa sijui nifanye kitu gani.
Huenda wale sio wanawake bora, alikuwa bora wanawake. Sasa tuliza akili, alafu stress zitakuua.
Hebu nishauri ndugu yangu, mimi napata tabu sana.
Sikiliza. Kwa sasa mimi ushauri na wewe sina kwa sababu muda umeshaenda. Lakini na nasi tutaongea.
Ni kweli.
Wewe nenda kaoge kwanza. Alafu tutaongea. Sawa kaka?
Eh bwana.
Sema fanya haraka haraka maana mimi kumekucha, maana nimejiandaa hapa.
Ndio.
Atakuwa mimi nende nikaoge wala kumekucha. Kwa hiyo unaweza ukafanya haraka ili tuweze kwenda kazini ndugu yangu.
Kaka, usijali kaka, yataisha haya.
Ndio.
Mambo ya kawaida sana ndugu yangu.
Basi haina shida.
Kila siku yeye na wanawake, mara kasalitiwa na huyu, mara kasalitiwa na yule. Hata sijui. Jana nitafute ndoo na mimi. Ndani niende nikaoge sawa. Huyu jamaa sasa dakika 10 hajatoka chooni. Bwana kaka.
Kaka.
Ah, vipi bwana, mbona chukua muda sana dakika 10 sasa?
Malizia ndugu yangu, natoka ndugu yangu, malizia kaka.
Ah, sasa unamalizia muda wote bwana, niaje bwana, kumekucha watu waende kazini ndugu yangu.
Malizia ndugu yangu bwana.
Ah, wewe bwana mimi sikuelewi ndugu yangu bwana. Hebu fanya haraka utoke huko.
Natoka ndugu yangu.
Ah, sasa kuoga unaosha baskeli mambo gani haya? Ah, kuoga muda wote mtu achukua saa masaa mawili dakika 10 sasa mambo gani haya? Eh bwana, jua unanichelewesha ujue.
Ndugu yangu natoka kaka ndugu yangu.
Ah, alafu vipi sasa bora sikia kama huko chooni unaguna ndugu yangu.
Natoka ndugu yangu, niko sawa kaka, naharisha.
Kuna usalama usije ukajinyonga huko.
Naharisha ndugu yangu.
Hebu fanya utoke bwana. Umekucha hivyo.
Natoka kaka ndugu yangu.
Acha kuguna toka, unatibiwa.
Natoka ndugu yangu.
Sawa.
Eh bwana. Wewe. Hebu toka huko, toka. Toka sije kufungulia mlango bure. Wewe vipi bwana?
Ese ndugu yangu wewe. Bwana wewe noma sana.
Eh bwana vipi?
Safi tu ndugu yangu.
Mbona unatoka huko alafu isitoshe unachechemea alafu sikuelewi juu.
Ndugu yangu.
Eh?
Bwana mimi yani chanzo cha kuingia chooni tu ndugu yangu. Yaani natoka leo ndugu yangu kiuno kinaniuma sana.
Yaani na kiuno pia kinakuuma toka chooni.
Kwanza naharisha kweli toka juzi ndugu yangu, sasa sielewi matatizo gani.
Sasa okay. Sio muda wake kwa sababu na mimi nataka niende nikaoge.
Eh.
Cha kufanya hapo nige sabuni ili nipe sabuni.
Sabuni. Ndugu yangu imebaki hii sasa, wewe kamalizie tu ndugu yangu.
Yaani ndugu yangu sabuni ile uliyoingia nao unatoka na hii.
Ndugu yangu, sabuni ndio hii ndugu yangu, sabuni.
Umetoka na sabuni white washer kubwa hivi namna hii. Namna gani unakuja na kipande kidogo hiki ndugu yangu?
Ndugu yangu haituoshe sasa hivi hawana sabuni ndugu yangu. Sabuni nimefulia box moja, sabuni imeisha kaka. Chukua sabuni kaka.
Hata kama ungefulia boksa moja lakini huwezi kumaliza sabuni kubwa namna hii. Mimi unanipa kisabuni. Hata mimi nitaoga wapi kaka? Hata kwenye mkono akimalizi mkono. Haya mimi nitaoga nini kisabuni hicho? Eh?
Kaka.
Ah, niambie mwenyewe nitaoga wapi hii sabuni namna hii, mimi nitaoga wapi hapo? Ndugu yangu. Hivi kweli? Eh?
Kaka. Chukua sabuni ndugu yangu yuko kaka.
Ah, mimi sitaki, mimi sitaki. Ah, alafu wewe mimi nishakugundua. Wewe unakuja unanieleza shida zako. Mara sijui wewe kuna nani kafanya hivi, sijui kuna mtoto wa diwani, sijui waziri kafanyeje. Kumbe kaka wewe mwenyewe ndio una matatizo. Unacheka, usinichekee. Wewe una matatizo. Wewe ndugu yangu, wewe unajijua wewe hapo.
Kwa hiyo ndugu yangu.
Wewe unachukua sheria mkononi.
Ndugu yangu. Kwa hiyo maana ndio umefika huko kaka.
Ah, mimi siwezi kuongea sabuni yako.
Yaani ina maana msaada na wewe tena sina.
Mimi msaada na wewe sina, hii sabuni siwezi kuongea. Kwanza sasa hivi siwezi kutumia sabuni zako. Wewe hapo utasumbuka sana kwenye maisha yako na wala hutopata mwanamke aina yoyote yule. Mimi ndo nakwambia hivyo.
Kwa hiyo kaka, ina maana umeshindwa kuchukua sabuni.
Achana na mimi, niache nikanunue sabuni.
Ndugu yangu, chukua sabuni ukaogee.
Siwezi kuongea sabuni, acha mimi niende nikanunue sabuni yangu bwana. Wewe vipi unanipa sabuni ya nini? Sabuni gani unanipa mimi wewe?
Kaka.
Achana na mimi bwana, wewe vipi wewe?
Ndugu yangu njoo chukua sabuni kaka.
Sitaki maneno na wewe, achana na mimi kabisa, tena usisumbue. Mimi siongei vitu vyako.
Sasa jamaa ila jamaa naona kama kansa nukia. Sofa.
No, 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 no.
Una mtoto una.